Umeelewa? Kumekuwa na mkanganyiko kidogo, lakini ukweli ni kwamba nilipata barua mara ya kwanza, nikampatia mwanasheria wangu akawajibu, tukaomba siku ya leo ndo tufike hapa na tukajibiwa. Nafikiri nitaiposti hiyo barua ili kuweka vitu sawa, watu wasije kaona ni kama ni uongo, labda mimi nimelitengeneza. Mimi ni mtu ambaye nimenyoka sana. Lakini jana jioni nadhani katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania alifanya mahojiano akasema hawajaniita, umeelewa? But sisi tumefika kufuatana na barua, kwa sababu ile barua imetoka hapa, umeona eh? Sasa sijui kiongozi alikuwa na maana gani, sijui dhumuni lake lilikuwa ni nini, but tumefika. Kikao hakikuwepo, nimepewa barua ya notes. Ukichanganya na maelezo yake unaweza ukashangaa ilikuwaje, akasema mimi sikuitwa wakati tuna barua hii hapa ya notes kuhusiana na wimbo wangu wa Nitasema. In short niseme niwashukuru Watanzania, mashabiki wangu wote ambao wanaamini katika ninachokifanya. Niseme shukrani kwa support. Mshikaji wangu Roma alianzisha fundraising. Asante kwa wote ambao wanaendelea kunichangia. Mimi ni msemaji, mimi ni mtu ambaye napenda haki, nafanya mziki lakini sina cha kuwalipa mashabiki wangu ambao wamefanya mimi niwe hapa nilipo. Wao ndio wamefanya mimi niishi maisha yenye unafuu. Cha kuwalipa sina zaidi ya kuwasemea, kwa sababu nina sauti na nguvu ya hii sauti nilionayo wamenipa wao. Kwa hiki ndio kitu pekee ambacho naweza kukifanya kwa ajili ya mashabiki wangu, walala hoi wenzangu, wa Tanzania wenzangu. Hiki ninachokipitia this time ni changamoto, ni sehemu ya kile ambacho ninakifanya kwa ajili ya jamii yangu, lakini wanasema aluta continua, kwa sababu tunachofanya ni haki na haki huinua taifa. Mimi ni sauti ya wengi, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwenye swala la Mungu hakuna linaloshindikana. Niseme tu sina mengi ya kuongea, mengi zaidi yaliyopo kwenye barua na vitu vingine mwanasheria wangu atazungumza.